Hapa ni jambo la dakika kati ya 3 hadi 5, hatutaki kukaa muda mrefu, na kilichokutukutanisha hapa ni kwamba sisi viongozi wa umoja wa vijana wa CCM katika matembezi haya tunataka kuzungumza na madereva wa bodaboda, maafisa usafirishaji. Ombi langu kwenu maafisa usafirishaji, kila mtu akae kwenye bodaboda yake, na kama utakuwa uko mbali na bodaboda yako, manake wewe humo katika hili, pengine una pikipiki yako na safari zako tu. Kwa hiyo naomba wote wakae kwenye pikipiki zao. Tuna nafasi kubwa ya kuwaunga mkono kwenye yale ambayo mnayataka. Moja, ili tuweze kwenda vizuri, tunawashauri na tunawasisitiza sana, kuweni makini kwenye shughuli za udereva mlizokuwa nazo, muhakikishe tunapunguza idadi ya ajali za madereva bodaboda hapa duniani. Kwa hiyo sisi kama vijana tunapokuwa tumekaa hata kwenye vijiwe vyetu, unasubiria abiria, basi mshauri mwenzio kwamba uwe makini na wakati umepakia abiria ama unamkimbilia abiria. Sawa tuwahi, lakini ukipata ajali kesho na kesho kutwa umetundika mguu nyumbani, hakuna ambaye anakusaidia. CCM oyee! Lakini jengine, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na viongozi wenziwe kwa pamoja, kwa maksudi wamekusudia kuwasaidia wanyonge kwa namna ya mikopo tofauti inayopatikana. Sisi kama maafisa wa usafirishaji kwa maarufu kama bodaboda, tunapaswa kuhakikisha fursa hizo tunazitumia vizuri. Kwenye mkopo, fateni utaratibu, mwende mkakope, na sisi vijana wenzenu tupo kwa kuwasemea kwamba zile asilimia zinazotengwa kwa ajili ya kuwasaidia vijana ziwakute nyinyi, ndio vijana wa nchi hii. CCM oyee! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sambamba na hayo, ili shughuli yetu za usafirishaji ziende vizuri, tunatakiwa tujiepushe na masuala ya matumizi mabaya ya madawa ya kulevya, udhalilishaji, ukabaji na matukio mengine. Sisi kama vijana tunapaswa kuwa mstari wa mbele kuunga mkono juhudi za serikali na kuunga mkono Mheshimiwa Rais ni kufuata mwongozo wake. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa sababu hatutaki kufanya mazungumzo marefu, mimi sasa naomba kiongozi ni ukabidhi ili tuache muendelee na shughuli zetu na sisi tuendelee na shughuli zetu. Itapendeza sana mkatuunga mkono kutoka hapa mpaka hapo mbele tutakapofikia, tutaagana na mtaendelea shughuli zenu kwa kawaida. Kwa hiyo tutawapa hizi zawadi kidogo ambacho tumekuja nacho leo, tunaomba mzivae, alafu tutatembea pamoja sisi pamoja na nyinyi.
Munira yuko wapi?
Itafika wakati tutaagana, kwa sababu sisi ni waungwana, mtaendelea na shughuli zenu.
Ushirikiano wenu. Nimeuliza kuhusu uhalali wa hili eneo, nimeambiwa linamilikiwa na serikali. Kwa hiyo nitaomba mniachie mimi, nitakaa na mheshimiwa mkuu wa wilaya, jumuiya ya umoja wa vijana, yuko hapa, nilimuona maeneo. Tutakaa na mheshimiwa mkuu wa wilaya tuone namna ya kuwasaidieni. Kama hili eneo litakuwa la serikali, umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi tutawajengeni banda hapa ili muweze kukaa, mkuu anajua. Kwa hiyo kazi hiyo nimewaachia viongozi wangu wanaonisaidia wa mikoa, wakisaidiana mwenyekiti na katibu wake. Wao watafanya tathmini alafu watatuletea ili tuone namna gani tunaweza kuwasaidieni hapa. Baada ya kusema hayo, niwaambie tunashukuruni mno. Mungu wa mbinguni awabariki. Sisi ndugu zetu tutakuwepo, na sisi baadhi yetu tutakuwa tunatumia bodaboda zenu leo. Kwa hiyo wanakuwa na kazi maalum usiku wengine. Moja, jumuiya yenu ya umoja wa vijana itampa kila mtu lita mbili mbili za mafuta ili muendelee na mambo yenu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti,
Asanteni sana, nashukuruni sana ndugu zangu.
na sisi tunashukuru.
Hilo zoezi mmemwachia alisimamie yeye huyu mheshimiwa mbunge.
Yupi huyo?
Haya, mimi naomba mniruhusu niendelee.
Haya, hongera. Huyo hatujui mbunge bwana atakao.